Mambo yaliyopo ni mengi sana, lakini tunapambana kuweza kuhakikisha kwamba yale yote yanakufikia ambayo yako tayari kwa ajili ya kuweza kukufikia. Yanga uongozi umethibitisha kwamba kifaa kingine ama mchezaji mwingine ambaye walimchomoa upande wa pili na yeye watamtambulisha wakati wowote, pamoja na kocha ambaye taarifa nimeziona kwamba kocha na yeye wakati wowote, na ameshatajwa Cedric Kaze ambaye anakuja kuweza kuifundisha klabu ya soka ya Yanga. Uongozi umethibitisha kuhusiana na hilo, lakini pia jinsi ambavyo wametumia fedha nyingi kwenye usajili ama fedha ambazo wamezitumia mpaka hivi sasa kwenye usajili ambao wameshakwisha kuweza kukamilisha klabu ya soka ya Yanga, na mengine mengi zaidi ambayo nitakufahamisha hapa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambie asante na heshima kubwa sana kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo. Maanake ni kwamba taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Nikwambie uko sehemu sahihi kabisa, Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram pia. Unaweza kutufollow huko na kuendelea kuweza kupatiwa updates mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza. REALBOY, Real Boy Ever. Unaweza kunifollow au kunimention kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu. Itakuwa ni mpango mzima hapo, na tukapiga story nyingine nyingi zaidi na kuweza kufahamishana mengi pia ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Habari ya mjini wenyewe wanasema hivyo ni kuhusiana na Yanga na jinsi ambavyo wamepania kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vile ambavyo inatakiwa kwenye msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara. Yanga kupitia kwenye uongozi wao ambao wamethibitisha juu ya taarifa za kuweza kumchomoa mchezaji mwingine kutokea upande wa pili. Maana ni kwamba wale wachezaji ambao wako upande wa pili, nafikiri kuna baadhi ambao waliachwa, kwa hiyo anatajwa pia kuweza kutambulishwa na mabingwa hao wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Lakini pia hapo hapo wakati huo huo uongozi umeweka wazi kuhusiana na fedha ambazo wameweza kuweza kuzitumia kwenye usajili ambao wameukamilisha mpaka hivi sasa. Tunazungumzia dola 400,000 ambazo dola 400,000 ukizikonveti kwenye fedha halali ya Tanzania ni kama milioni 900 hivi. Inafikia huko ni kama kiasi cha shilingi milioni 900. Hassan Bumbuli ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, na hapa alizungumza ama wakati akifanya mahojiano na kituo cha Wasafi Radio kuhusiana na wachezaji ambao wamewasajili, dau ambalo wametumia mpaka hivi sasa, lakini pia mchezaji ambaye wanamchomoa kutoka upande wa pili.
Sajiliwa.
Kabisa kabisa. Unazungumzia wachezaji ambao kwa wale wa kimataifa tunazungumzia zaidi ya dola 400,000 na ushe. Kwa hiyo ukizungumzia hivyo, ukiacha na usajili wa watu wa ndani hawa, unazungumzia hela nyingi sana. Sisi tunaenda kwenye reality. Hatusemi tumesajili kwa milioni 100 wakati usajili halisi ni milioni 22. Sisi tunakupa exact figure ya kile ambacho tumekitumia. Kwa hiyo sisi sio wajanja wajanja kama ambavyo wengine wanasema tumemsajili kwa bei hii, tumemnunua, kumbe mtu alikuwa free agent.
Na wakati wachezaji hao wanawasili, vipi kuhusiana na mwalimu? Maana mmesema kwamba wiki hii hapa anawasili kwa ajili ya kuanza kazi rasmi.
Sasa nitikisike kidogo kwa huyo, kwa hao mabwana wawili, alafu kesho kutwa nitakwambia kuhusu mwalimu ni nani, au niulize kesho jioni nitakwambia mwalimu ni nani na tunamtangaza lini.
Na anawasili lini pia?
Mwalimu anawasili pamoja na bwana mkubwa ambaye tumemchomoa kule upande wa pili. Kwa hiyo watakuja pamoja, tutawapokea kwa pamoja.
Huyo bwana mkubwa mliyemchomoa upande wa pili ni nani?
Bwana mkuu, nitakie mtangazaji mwema hapo studio.
Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema kwamba mambo yanakwenda ama mambo ambayo yanaendelea kuwa hivi sasa ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo wametumia kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 900 mpaka hivi sasa kwa wachezaji wa nje pamoja na wachezaji wa ndani, kwa sababu wamezungumzia kuhusiana na wachezaji wa nje. Anasema Bumbuli kwamba ni zaidi ya dola 400,000 za Kimarekani ambazo wameweza kuweza kuzitumia kwa ajili ya kuweza kufanya usajili wa wachezaji kutokea nje ya Tanzania. Maanake ni kwamba wachezaji wa kimataifa, lakini pia amezungumzia kuhusiana na wachezaji wa ndani. Kwa hiyo ukijumlisha, manake hesabu yake inaweza ikawa ni zaidi ya shilingi milioni 900 ambazo mpaka hivi sasa Yanga wameshakwisha kuweza kuzitumia kwenye usajili ama fedha ambazo zimetumika kwa ajili ya kuweza kusajili nyota mbalimbali, na bado wanaendelea, hawajamaliza usajili kwa mujibu wa uongozi wa Yanga kwamba usajili unaendelea mpaka pale ambapo watasema kwamba sasa jamani inatosha, ama hawa ndio ambao tumefanikiwa kuwa nao na tunaenda nao kuanza msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Yanga wamekamilisha sajili mbalimbali ikiwemo usajili wa mchezaji wa kimataifa raia kutokea nchini Ghana aliyekuwa akichezea ligi kuu ya nchini Rwanda, mzungumzia Michael Sarpong ambaye tulimzungumza sana hapa kwenye taarifa zetu mbalimbali, na hatimaye na yeye imekuwa kweli ameweza kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Na ikumbukwe Sarpong ni miongoni mwa wachezaji ambaye alikuwa akiwindwa pia na upande wa pili, na wazungumzia Simba waliokuwa wakitajwa kuweza kuiwania saini ya Michael Sarpong, lakini washindi wanaonekana kuwa ni Yanga, ama tuseme kwamba Yanga ndio ambao wamefanikiwa kuweza kumleta Michael Sarpong kwenye kikosi chao na atakuwa mchezaji wa Yanga kwa msimu mpya ambao unaenda kuanza siku chache hivi mwezi ujao, kwa maana ya mwezi wa 9 tarehe ya 6, mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 9 ligi itaanza kuweza kutimua vumbi rasmi. Kwa hiyo mambo ni mazuri, ama tuseme kwamba mambo ambayo yanaendelea ndani ya Yanga ni kuweza kuhakikisha kwamba ile burudani pamoja na hadhi ya Yanga ina rejea ama wanairejesha hadhi ya klabu kama ambavyo ilikuwa ahadi ya kampuni ambayo inasimamia kwenye swala zima la udhamini, lakini pia wamehusika kwa asilimia kubwa sana kwenye usajili ambao unaendelea hivi sasa ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Azungumzia GSM chini ya mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni hiyo Engineer Hersi Said, ambaye nafikiri wanayanga wanamwamini sana ama ni miongoni mwa mtu ambaye anaaminika sana kwa asilimia kubwa ama kwa kushirikiana na Yanga wameweza kuweza kukamilisha sajili za nyota ambao tumewaona wametambulishwa kwamba watakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga. Kwenye nukuu mbalimbali ambazo zimekuwa zikizungumzwa, Hersi Said amekuwa akiweka wazi kwamba wachezaji wanaowasajili ni wachezaji wa daraja la kwanza, yani grade A, na lengo likiwa ni kuweza kuhakikisha kwamba timu kwanza inapata mafanikio, lakini lengo la wao kuweza kusajili aina ya wachezaji hao ni kwamba wao wakiwa ni kampuni ambayo wanaidhamini Yanga, hawataki pia kuwa sehemu ya aibu, yani hawawezi kuweza kuidhamini klabu ambayo haitakuwa na matokeo mazuri, kwa sababu nao ni sehemu ya timu. Hivyo hii ni jukumu lao, ama waliamua kuweza kuchukua jukumu hilo kwa sababu pia kuweza kuhakikisha kwamba wao wanafaidika, lakini pia hata Yanga ambao ndio wenye timu na wenyewe wanafaidika kwa asilimia kubwa kutokana na yale ambayo wanayafanya GSM. Tunaona kwa vitendo kwa hivi sasa ama yale ambayo Yanga wanayafanya, na kwa jinsi ambavyo mambo yameshakwisha kuweza kufanyika mpaka hivi sasa, unatoa asilimia ngapi kwa Yanga kwa msimu ujao? Tufanye kwa kuangalia future kwa jinsi ambavyo Yanga pia wamesajili ama kwa aina ya wachezaji ambao wamewasajili, tutarajie kuona kitu gani kutoka kwa Yanga, lakini pia tarajie ushindani utakuwepo kwa sababu ni miongoni mwa kitu ambacho walikizingatia kwamba mchezaji ambaye watamsajili ama wachezaji ambao watawasajili, kwanza wenyewe kwa wenyewe wapate ushindani, yani ndani ya kikosi kuwepo na ushindani kati ya mchezaji na mchezaji, alafu baada ya hapo sasa wachezaji ambao wamesajiliwa wakatoa ushindani kwenye Vilabu vingine ambavyo vitakuwa vinakutana na Yanga kwenye mashindano mbalimbali, ikiwemo mashindano ya ndani, lakini pia msimu ujao kama Yanga atafanikiwa kwenye lengo lao ambalo wameliweka la kuweza kuhakikisha kwamba wanamaliza msimu wakiwa mabingwa wa ligi kuu kwa msimu huu wa 2021, basi maana yake ni kwamba watashiriki katika mashindano ya kimataifa na ni lengo mojawapo pia, na ndiyo maana usajili ambao umefanywa ama ndio lengo pia kuu la kuweza kusajili wachezaji ambao wanaokuwa hivi sasa ndani ya kikosi cha Yanga. Mtazamo wako ni muhimu sana kama ambavyo nimekuuliza, unaonaje kwa jinsi ambavyo mambo yanaendelea mpaka hivi sasa ndani ya klabu ya soka ya Yanga kabla hatujaanza msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Big up sana kwa Ahmed Tajdin, lakini pia big up sana kwa Azor Frey, lakini pia big up sana kwa Charles Andrew, lakini pia big up sana kwa Pascal Musa pamoja na Zaruna Mwanajimba. Mengine nitaendelea, big up nyingine nitaendelea kuweza kuzitoa kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.